Jinsi tunavyouona kwa kweli, waliopanga wale ni vizuri, lakini sisi ambao kama madiwani tulioko pembezoni na miji tumeshindwa kutekeleza vizuri, kwa sababu miradi yetu inazuiwa katika upande wa NeST, eti mpaka kwamba uombe ufanye nini mpaka zaidi ya hata mara tano. Lakini sasa mwisho utafikiria kwamba hivi nini hii NeST hii, maana inazuia sasa hata kuendesha miradi wetu.
Wa serikali imeleta mfumo wa NeST, lakini mfumo huu ni mfumo mzuri unaoweza kudhibiti wizi wa fedha, lakini mfumo huu unayo changamoto kubwa, kwa maana ya kwamba sasa hivi ukiomba kwenye NeST unaweza kupata mtu kutoka Dar es Salaam, na sisi tuko kutoka makao makuu ya wilaya hapa kwenda mimi Mbarika nakoishi ni kilomita 76. Fikiria mtu kutoka
Ni sauti ya baadhi ya madiwani wa kata ya wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wakilalamikia serikali juu ya uwepo wa mfumo wa ukusanyaji wa kodi wa NeST. Wakizungumza na waandishi wa habari katika kikao kilichokaliwa na madiwani hao ili kupitisha bajeti ya mwaka 2025, wamesema mfumo huo unawagharimu hasa katika kata zinazoishi pembezoni mwa mji wa mkoa wa Mwanza.
Wa serikali imeleta mfumo wa NeST, lakini mfumo huu ni mfumo mzuri unaoweza kudhibiti wizi wa fedha, lakini mfumo huu unayo changamoto kubwa, kwa maana ya kwamba sasa hivi ukiomba kwenye NeST unaweza kupata mtu kutoka Dar es Salaam, na sisi tuko kutoka makao makuu ya wilaya hapa kwenda mimi Mbarika nakoishi ni kilomita 76. Fikiria mtu kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa ndiye amepata tenda, atawezaje kusupply kwenda Mbarika? Na mawasiliano inakuwa ni kazi ngumu. Lakini miradi hii wakiomba kwa fedha za serikali, wakati mwingine wanakosekana waombaji, na wanapokosekana, kwa maana hiyo miradi inakuwa imesimama.
Zinatokea kulingana na budget zetu kwenye utekelezaji wake. Sasa ni mipangilio ambayo inakuwa imekuja. Kwa mfano utekelezaji mifumo hii ya NeST inatugharimu kwa ujumla. Sisi ambao tunaishi kule pembezoni mwa senta kubwa tunapata changamoto kumpata labda fundi tu mwenyewe mpaka awe na kianzio chake na nini, sasa inakuwa ni tabu. Kwa hiyo hiyo inapelekea inakuwa na ugumu mpaka fedha zinakwenda mwisho unakuta zinabaki. Kwa hiyo changamoto ya kuwa na bakaa inatokana na pamoja na mfumo hii ya NeST. Kwa hiyo sisi kama wawakilishi tulikuwa tunataka viongozi wakubwa hawa walione hilo, waweze kuangalia namna ya mfumo huu, basi tuangalia njia nyingine, sasa sisi tulioko kwenye pembezoni ya miji.
Aidha, madiwani hao wameiomba kamati hiyo kusimamia bajeti hiyo ili isaidie kukuza uchumi kwa wananchi. Sanjari na hayo, wameiomba kamati kusimamia ukusanyaji wa kodi kama ilivyopangwa katika kamati hiyo.
Wito wangu ni kwamba wakisimamia tu mapato itakuwa tayari watabusi sasa hata asilimia 40 zitakwenda kwa wananchi, wakisimamia tu vizuri makusanyo tu, maana bajeti ni makusanyo. Ewe wasilegelege na waomba wawe macho, wawe wakali, wawe watu wa wenye kuelewa kwamba hii kazi tumepewa na madiwani, ndio maana tumewapa kazi ya kufanya.
Wilaya ya Misungwi inaundwa na kata 27 ambazo ni Buhingo, Buhunda, Burumeji, Busongo, Fela, Bulumugu, Idetemya, Igokero, Irujumate, Senengeja, Kanyelele, Kasoloko, Kijima, Koromije, Lubili, Mabuki, Mamae, Mbalika, Misasi na Misungwi, Mondo, Mwaniko, Hundulu, Shilalo, Sumbugu, Ukiligulu pamoja na Usagara, ambapo kata hizi zote zipo pembezoni mwa mji wa mkoa wa Mwanza. Fredi Seleli, Ishizwe Media.